MV09.
Oh, na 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 na. Umenibamba aise, umenikaa kwa roho, ni kweli umeninasa everyday, sikuachia sila.
Love Dee, mambo vipi?
Mambo poa, niambie.
Bwana mzuka sana. Unaongea na Radio Fadhila FM 95.0 kutokea Masasi mjini.
Ah, wazima, sijui nyie huko Masasi.
Habari za Kilwa? Bwana Masasi fresh sana. Game inaendaje sasa hivi?
Ah, gemu inaenda vizuri hivyo hivyo, tunaisongesha. Taratibu ndo mwendo.
Bwana, hakika ngoma zako kweli unaposema taratibu ni mwendo, hakika ngoma zako zinasogea. Ngoma zako zinafanya vizuri zaidi kupitia Radio Fadhila FM.
Nashukuru sana.
Bwana, tunataka tuzungumzie ngoma zako tatu ambazo umezitoa ikiwemo ngoma ya Umenibamba, lakini pia ngoma Umeniweza pamoja na Visa Visa.
Visa visa.
Lakini pia kuna track ambayo umeitoa umeipa jina la Mapenzi.
Yeah.
Okay, ngoma hizi ni ngoma ambazo zimefanyika kwa mwaka huu 2021 ama?
Umeniweza ni ngoma ambayo nimefanya toka 2019, kitu kama 2019, ila hiyo Mapenzi nimefanya 2021 na Umenibamba nimefanya 2020. Sina baki hiyo.
Oh.
Umenibamba 2020, Umeniweza 2019, Mapenzi 2021.
Okay, sasa hivi una muda gani kwenye game hii katika industry ya muziki wa kizazi kipya?
Sasa hivi na miaka 3.
Miaka 3 ni miaka mingi sana kwa msanii. Mafanikio yapi ambayo umeyapata kulingana na ngoma hizi ambazo umezitoa mpaka kufikia hii leo?
Kusema kweli mafanikio nimeyapata mengi. Kwanza, kitu cha kwanza kabisa nimeanza kujuana na watu, nimeanza kujuana na wasanii wakubwa wengi, nimeanza kukubalika na watu wengi, mashabiki pia nimeongeza wengi. Yaani kusema kweli, mbali na mashabiki, mbali na kuanza kujulikana, hata kwa upande wangu mwenyewe nimeanza kupata mafanikio kupitia show. Nimekuwa nafanya show sehemu mbalimbali, klabu mbalimbali. Yaani nimekuwa naanza kutanua wigo wa kujulikana, kufanya show na kupata riziki ndogo ndogo kupitia muziki wangu.
Okay. Na ngoma zako hizi umerekodi katika studio moja ama ni studio tofauti tofauti?
Hizo ngoma nimerekodi studio tofauti. Kama ngoma hiyo inayoitwa Umeniweza nimerekodi studio za zilizokuwepo Sinza, Dar es Salaam kwa Swabri.
Okay.
Ile Mapenzi nimerekodi pia Dar, sehemu fulani inaitwa Kitonga kwa Adasco, na Umenibamba pia nimerekodi studio ambazo kwa Omidadi inaitwa Enzio 9 ipo Kawe.
Okay. Okay, studio zote ambazo umezitaja ni studio ambazo ziko jijini Dar es Salaam. Kilwa hamna studio yoyote ambayo uliona unaweza ukafanya nayo kazi?
Hapana, unajua nini? Unajua msanii kama msanii, jinsi unavyozidi kuwa kwenye game labda unazidi kubadilika, unatakiwa ufanye ngoma sehemu tofauti tofauti. Kilwa zipo ngoma ambazo nilifanya Kilwa, lakini kipindi ambacho nafanya ngoma Kilwa nahisi nilikuwa bado sijakomaa kwenye uimbaji. Kwa hiyo nahisi kama hazijakuwa na ubora sana, japokuwa sijatembea kwa maproducer kwamba kujua maproducer wanazidiana uwezo. Hata hapa Kilwa kuna maproducer wazuri, ila bado sijapata connection nao, bado sijapata connection nao ya kuweza kwenda kufanya ngoma, ila kama nitapata connection na baadhi ya maproducer wanaofanya vizuri naweza nikafanya pia.
Okay. Unapozungumza kwamba bado hujapata connection, ina maana Love Dee ni mtu ambaye labda maskani yake ni jijini Dar es Salaam na sio Kilwa.
Mi maskani yangu ni Kilwa, ila Dar na ndugu wengi, Dar na ndugu wengi sana, na isitoshe mi mara nyingi mziki nakuwa Dar, naishi Kilwa huku rasmi, lakini mara nyingi connection nyingi nazifukuzia Dar sana. Yaani mara nyingi nakuwa Dar, yaani kwa wiki nagawanya, yaani katika wiki unaweza ukakuta Kilwa niko siku 4, Dar niko siku 3. Kila wiki Kilwa niko siku 4, Dar niko siku 3. Kama hivi hapa ndo nimeingia muda sio mrefu nilikuwa Dar.
Unaweza ukamwambia nini kwa msanii, ama ni wewe ni moja ya wasanii ambao wanaamua kwamba huwezi kufanikiwa katika muziki wa kizazi kipya kama uko nje ya jiji la Dar es Salaam?
Hapana, sio kweli. Mi nachoamini kwamba msanii kama msanii endapo atafanya kazi nzuri ikapokelewa vizuri na jamii, mi naamini kwamba hata akiwa mkoani anaweza akatoboa, kwa sababu redio za mkoani pia zina connection nzuri sana pamoja na media za Dar, redio tofauti tofauti za Dar. Kwa hiyo mi naamini msanii kama msanii apambane tu, hata kama yupo mkoani, asikubali ule usemi wa wasanii wanaosema kwamba mtu akiwa mkoani hawezi kuwa maarufu, hawezi kutoboa kwa haraka mpaka aende Dar. Hicho kitu sio kweli. Kama anafanya kazi nzuri Siku zote kizuri kinajiuza, yaani kama anafanya kazi nzuri itasikika, kwa sababu mi nachoamini kwamba kila siku magari makubwa yanaingia huku na kutoka. Kwa kama nyimbo yako kweli imekuwa trending, watu kila siku wanatoka Dar wanakuja huku na huku wanatoka wanaenda kule, lazima movement ya watu tofauti tofauti, lazima nyimbo yako itafika. Mi nachoamini sio kwamba eti labda kwa sababu labda Dar kuna media nyingi, radio nyingi, connection kubwa ipo kule, lakini mi nachoamini kwamba kwanza watu wa mkoani wanaenjoy sana. Unajua mkoani huku watu wanaenjoy sana. Kwanza hata kwa upande wa show, mi naona mkoani show zinabamba kinoma noma.
Okay, Love Dee, ngoma zako hizi ambazo umezitoa nne, kuna ngoma yoyote ile ambayo tayari umeshaitengenezea video?
Katika hizo nilizokutumia kwa kweli hapana, sijazitengenezea video, ila kuna ngoma ambazo nimetengenezea video ziko YouTube, ila kwa sasa ndo nataka nishuti video.
Okay.
Hizo ngoma nne nilizokutumia inawezekana huu mwezi wa 6 mpaka unaisha, kama Mwenyezi Mungu atajalia heri, uzima, afya, basi inawezekana nikazishuti zote, maana nimeshaandaa kila kitu na director nishamtumia hizo nyimbo, yupo anasikiliza. Kwa hiyo tutakapoanza kushuti kwenye wiki ijayo, naanza kushuti, nitaanza kushuti moja moja ndani ya hiyo wiki, nitashuti siku tofauti tofauti, nihakikishe nimezipandisha YouTube, kwa sababu ni ngoma ambazo zimeanza kwenda, ni ngoma ambazo zinakubalika na ni ngoma ambazo zimenitafutia mashabiki na kuniongezea kidogo jina.
Okay, umezungumza kwamba kuna ngoma ambazo tayari ziko YouTube. Ina maana Love Dee, achia na ngoma hizi nne ambazo sasa hivi zinafanya vizuri kwenye radio. Ina maana katika kuanza kwako kwa mziki kwa muda mrefu, una ngoma ngapi labda kwa sasa hivi kwa ujumla?
Mimi jumla mimi na ngoma 16.
Okay.
Na nyimbo 16 ambazo YouTube nimeweka kama nyimbo 4 tu, video 2 na audio 2. Ila jumla kabisa nina ngoma 16.
Okay. Hususan kwa wasichana kwenye mziki wa Bongo Fleva inakuwa ni vigumu zaidi kufanya vizuri. Wengine wanakumbana na vikwazo vingi sana katika industry hii. Kitu gani ambacho wewe kimekufanya ujiamini mpaka uamue kufanya mziki huu wa Bongo Fleva ambao tunaona kina dada wengi wamekuwa wakilalamika wakikutana na changamoto mbalimbali kutoka kwa maproducer pamoja na wasanii wenzao?
Ni kitu ambacho kimenipa confidence. Kwanza najiamini, kipaji ninacho, kwa sababu unapofanya kazi alafu inapokelewa na watu na jamii tofauti tofauti, unakubalika. Kuna watu wengi wanaonitia moyo nyuma yangu, bwana Love Dee, pambana. Game kweli ni gumu, ila kama unaweza unaweza. Yaani kitu kizuri siku zote kwenye jamii ya watu au kwenye masikio ya watu huwa hakijifichi.
Okay.
Yaani kwanza na confidence, naamini naweza, nafanya mziki mzuri, nafanya mziki mtamu na mashabiki wameupokea. Yaani naamini hicho, ndio maana mimi changamoto nyingi nakutana nazo ni kweli, lakini nazichukua kama changamoto za kimziki, sikati tamaa, nazidi kupambana.
Okay, kusini kuna wasanii wa kike ambao ni wachache sana. Kwa wale ambao wanakusikiliza sasa hivi, unaweza ukawaambia vipi ambao wanatamani kuimba muziki na wana vipaji wanavyo lakini wanashindwa wapi waanzie? Kwako wewe.
Mimi niwaombe tu au niwaambie tu kwa wale wadada ambao wana vipaji ila wanaogopa kuimba au wanaogopa zile changamoto ambazo zinatutokea sisi wadada, mimi binafsi niwaombe tu wawe na confidence, wajiamini. Kama wanaweza kuimba, una uhakika wanaweza kuimba, ingia studio kwa producer. Hata kama uwezo wako ni mdogo, ni wa chini, ongea naye producer, akikusikiliza unavyoimba, akiona unaimba vizuri, anaweza akavutiwa kukusaidia hata kama kiasi chako cha pesa kipo chini. Yaani usiogope kujiweka wazi kipaji chako, imba confidence, jiamini, mheshimu kila mtu, mheshimu producer yoyote, japokuwa wana changamoto zao, lakini ndio tutafanyaje, ndio imekuwa hivyo. Lakini mimi nachowasihi wadada wapambane au tuzidi kupambana zaidi ili game la muziki tulipeleke mbali, maana mpaka leo hii unakuta wadada ni wachache kwenye game la muziki.
Okay, Love Dee, ngoma yako ya Umenibamba ni moja ya ngoma ambayo ni nzuri na ni ngoma kubwa, producer akiwa ni Aren.
Producer Allen.
Unaweza ukamzungumzia vipi Luza? Je, ni msanii ambaye tayari ana jina kubwa katika industry ya muziki wa kizazi kipya?
Luzu.
Yeah, Luzu.
Luzu hapana, kwa kweli ni bado sema, nilivyopata idea hiyo nikaona, nikamwambia oh, Luzu mwanangu unachana chana, hebu nikuimbie mwanangu afu udumbukie kama utakaa fresh, basi tuingie studio. Basi nikamwimbia, akasema mwanangu ngoma kali sana hii, ngoma ya kwenda mjini kabisa, ngoja na mimi niandike mistari then tuingie studio tukafanye kazi.
Okay. Love Dee, labda neno la mwisho kwa mashabiki ambao wanakusikiliza sasa hivi pamoja na nyimbo zako wanaweza kuzipata vipi kwa wale ambao wanahitaji kuzisikiliza na kuwa nazo majumbani?
Neno langu kwa mashabiki kwamba naomba waendelee kunifuatilia Kuna kazi nzuri zaidi zinakuja zaidi ya Umenibamba, maana nilivyotoa hiyo Umeniweza watu walisema kali, ila ilivyokuja Umenibamba imeiua hiyo ngoma. Kuna kazi nyingi ambazo zinakuja ni ngoma kali kushinda hizo. Naomba tu wanifuatilie mitandao yote ya kijamii, naomba sapoti zao zihusike kwa upande wangu ili nizidi kupata nguvu ya kuzidi kufanya kazi nzuri, kufanya video nzuri, maana hivi sasa pia naweza nikapata korabo. Nimeshafanya korabo, yani niseme nimefanya korabo na Pacha. Kwa hiyo tu nina imani ngoma itatoka. Ngoma ni kali sana, iko studio. Kuna ngoma zangu tu nyingine binafsi pia ni kali sana. Kwa hiyo naomba wanifuatilie mitandao ya kijamii, natumia Love Dee, YouTube natumia Love Dee TZ, Instagram natumia Love Dee TZ, Facebook natumia Love Dee, au mtu anaweza kanicheki WhatsApp, labda kama ni mtumiaji wa WhatsApp anaweza kanicheki kwa 0782417951 kama anaweza kufanya kazi na mimi kwa korabo, au kama ni producer anahitaji tufanye kazi, labda ana production nzuri, naweza tukarekodi nyimbo kali nini, sound iko vizuri. Kama ni director tunaweza tukashuti video kali nini, anaweza akanicheki WhatsApp kwa namba yangu hiyo 0782417951.
Okay, Love Dee, mimi nikushukuru sana bwana.
Asante sana, kazi njema kaka.
MV09.
Na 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 na.